Pongeza Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa hatua hii kubwa. Amefanya kitu kikubwa sana kutuita sisi viongozi wa michezo hapa nchini na kutupa mwelekeo, na sisi tupo tayari kuchukua na tumebeba mwelekeo huu katika utekelezaji wake.
Amesikiliza, amepokea maoni, amepokea na ushauri. Kwa kweli ni jambo zuri na tunamwamini kwamba yale ambayo amepokea atayafanyia kazi. Lakini la pili ni kwamba ameunda kamati mbili. Kamati ya kwanza kwa sababu ameona kwamba kwenye vyama kuna migogoro ambayo haiishi. Kwa ameunda kamati ya kuangalia kuja na katiba mfano ili vyama vyote vingine viweze kuiga hizo katiba, na ndio itakayotumika sasa baada ya kushirikiana na wadau kwa vyama vingine vyote vya michezo. Ameunda kamati ya pili ni kuangalia haswa kuangalia na kupata maoni kuhusu mahusiano kati ya serikali na wadau wa michezo. Hilo ni jambo muhimu sana kwa sababu hakuna uwezo kupata maendeleo ya michezo bila kushirikiana na serikali, na serikali naye haiwezi kutimiza malengo yake bila kushirikiana na vyama vya michezo. Kwa hiyo tumeona kwamba ni jambo zuri, ni jambo tunaamini kabisa ametoa na muda kwamba mpaka mwezi wa 6 mwaka huu kamati zitakutana Dodoma kumpa mrejesho. Naamini kwamba hiyo ndio njia sahihi na ndio njia ambayo kwangu mimi binafsi naona italeta.